WeAreLiveOnTrends, like, share, subscribe. Thank you.
Kila shabiki wa Zari the Boss Lady, lakini pia sio shabiki tu, kila mtu ambaye hupenda sana mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, lazima kitu hiki hapa kwake kiwe kikimgusa sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya familia ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, ambapo mtu mmoja pia aliweza kusema kwamba, ambaye anajulikana Chazi Maudako, aliweza kusema kwamba wajumbe hamjashtuka tu, yani kama vile jamaa anauliza ni jinsi gani ambavyo watu kama vile hii wameipotezea sana ya Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz, na akaendelea kusema kwamba kuna kitu hakiko sawa, mbona familia ya Chibu wote wamemunfollow Zari, shida nini? Mbona hakuna tatizo? Au wanamsaidia kuzima hili suala la mtoto wa Zari Rafael? Yani sijui kuna nini, nimebaki na maswali sina majibu. Yes, huyu mshikaji bwana ameweza kuja katika positive way na kuonekana kabisa yeye kama vile anataka kuipa attention, lakini pia kama vile akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz, Mama Diamond Platnumz Esma ni kama vile wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala hili hapa la Zari the Boss Lady linazidi kupotea kabisa kwa mtoto wao Rafael, kwa sababu kama utaweza kuona kabisa Diamond ni moja kati ya watu ambao wameweza kumfollow Rafael. We mwenyewe unaweza kuona kwa macho yako kabisa kwamba Diamond ameweza kumfollow Rafael, na unaweza kuona kabisa situation hiyo hapo ni situation ambayo haiwezi kumfanya Diamond Platnumz pamoja na Mama Diamond Platnumz na familia nzima kuweza kumunfollow Zari the Boss Lady. So bwana, lazima ujue tu kwamba moja kati ya watu ambao ni mahili kabisa, lakini pia moja kati ya watu ambao lazima ujue kabisa kwamba wamekuwa na attention kubwa kabisa ni Zari the Boss Lady, kutokana na swala ambalo limeweza kumtokea juzi kati, kutokana na yeye, lakini pia kutokana na mtoto wake Rafael. Kila mmoja hajaweza kupenda kabisa situation ambayo iliweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady, kwa sababu kila mmoja kama vile ameweza kushtushwa sana na kila mmoja hajapenda kabisa situation ile pale ambayo imeweza kutokea kwa upande wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa situation yoyote ile. So lazima ujue kabisa Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipitia magumu sana by the way. So ndio maana watu wengi wakihisi kuna kitu gani ambacho kipo kati ya familia ya Diamond Platnumz, lakini pia kati yake yeye na Zari the Boss Lady, kwa sababu tunaona ni kitu ambacho sio cha kawaida. Watu wameweza kumunfollow lakini bila kutokea sababu zozote ambazo hazijajulikana, lakini kila mmoja kama vile akionekana kabisa akilisingizia swala hili hapa la Rafael kuwa yeye ndio chanzo cha kufanyika yote hayo mpaka Mama Diamond Platnumz na familia yake yote kuweza kumunfollow Zari the Boss Lady. Kila mmoja lazima angeamini tu kwamba kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Zari the Boss Lady, lakini pia pamoja na familia ya Diamond Platnumz, familia ya wanaye wakina Tiffah na Nillan, kwa sababu tunaona kama vile kila kitu hakipo sawa, na tunaona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady ameweza kublokiwa kama vile ambavyo nimeweza kukuambia. So watu wengi wakiuliza what is going on kati ya Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo maswali yanakosa majibu kabisa, na kila mtu amekuwa akiongea chake kutokana na situation ile pale ambayo imekuwa ikiendelea kutokea. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakielewa kitu gani ambacho wamekuwa kikifanya, lakini pia Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuwa na akili sana, na kila mtu hilo hapo amekuwa akilijua na amekuwa akilitambua. So Zari lazima apewe heshima yake, na Zari ni mmoja kati ya watu ambao wako very very genius katika kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So Zari the Boss Lady anaonekana kabisa ni moja kati ya watu ambao wanaweza kupitia familia za Diamond Platnumz, lakini pia anazidi kuagea maneno ambayo yanaweza akawafunza baadaye, kwa sababu Zari the Boss Lady anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wana stress, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa katika wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba Yeye kama yeye anapambana vizuri kutokana na swala ambalo liliweza kutokea katika familia yake, lakini vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kati yake yeye na familia ya Diamond Platnumz ni vitu ambavyo vimekuwa havieleweki kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa kwamba inawezekana kabisa kuna something behind the scene, na ndio maana kitu hicho hapo kwa Zari the Boss Lady amekuwa akiandika maneno yale pale ambayo yamekuwa yakionekana kabisa yakimlenga mtu fulani, lakini pia maneno yale pale yamekuwa yakionekana kama vile yakilenga familia ya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kina ukweli kwa percentage zake, lakini pia hakina ukweli kwa percentage zake. Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu strong sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao hawahofii kabisa kuhusiana na maadui ama watu ambao yeye wamekuwa wakimchukulia negative. Lakini Tanasha Donna Oketch yeye ameendelea kuzungumzia juu ya mambo yake, lakini pia ni jinsi gani ambavyo anaweza akajiweka strong katika vitu vyake bila kujali mtu nani kaongea nani wala nani anasema nini, bali yeye anachohakikisha tu ni kwamba yeye anazidi kuwa strong, lakini pia anakuwa moja kati ya wanawake ambao wanaeleweka na moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakitabilika sana. So Tanasha Donna Oketch hiko ndo kitu pekee ambacho anaonekana kukiwekea maanani kwamba yeye anaendelea kuconcentrate na kazi zake na anaendelea kufanya vitu vyake na anaendelea kupambania kombe lake, na bila kuangalia mtu gani anasema kitu gani wala nani anataka nini katika maisha yake. So bwana, watu wengi wamezidi kumvaa Zari kutokana na yale maneno ambayo amekuwa akiyaongea, kwa sababu unapokuwa unazungumzia kitu au unapokuwa unamwataki mtu, basi hautakiwi uwe unaataki in general. So Zari ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiataki watu in general. So kitu hicho hapo kimeweza kumkuta Ray C, na Ray C pia akaweza kuongea vile ambavyo nimeweza kukuambia. Na Ray C kila mmoja anamjua ni mtu aina gani, ni mmoja kati ya wale watu ambao hawawezagi kabisa kukosa ama hawawezagi kabisa kukaa kimya katika kitu ambacho yeye anaona kabisa hakipo sawa, na hivyo ndivyo ambavyo inavyotakiwa. Haitakiwi uwe mnafiki. Kitu ukiona kabisa kinakwenda ndivyo sivyo, basi haitakiwi kuchelewa na haitakiwi kuteta pembeni, bali ungeweza kusema ile directly, na hivyo ndivyo ambavyo amekuwa akifanya Ray C. So Ray C ni mmoja kati ya wasanii ambao ni legendary, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vitu vingi sana, na ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri na wana mvuto na wameweza kufanya kitu fulani katika industry hii hapa ya music Tanzania na Afrika. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa na comment yako, lakini pia utakuwa na maoni yako mengi sana kutokana na kila kitu ambacho nimeweza kukusanukia na nimeweza kukuambia kila kitu. So unaweza kudrop comment yako chini ya video hiyo hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.